Zaburi 102 mstari wa 20, na naomba unisikilize kwa makini, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, ili akusikie kuugua kwake aliyefanyaje? Aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Mungu huwa anasikia na kisha anawafungua. Mungu huwa anasikia na kisha anafanyaje? Anawafungua. Anawafunguaje? Zaburi 107 mstari wa 19 na wa 20. Anawafunguaje? Mungu anasikia na pia Mungu anafungua. Lakini anawafunguaje? Nisikilize kwa makini, ndio kitu nataka kusisitiza kabla sijaomba. Mstari wa 19 na 20 nasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, yani katika matatizo yao, si ndio? Angalia, akafanyaje? Akawaponya na shida zao. Akafanyaje jamani? Akawaponya na shida zao. Mstari wa 20, hulituma neno lake huponya. Hulituma neno lake huwaponya. Huwatoa katika maangamizi yao. Huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya. Mungu anatumia nini? Nisikilize wewe ambao umekuja una udhaifu. Mtu akiwa na shida, na wewe unajua mtu akiwa na shida ni kwamba ana shida. Akija kanisani anamtaka Mungu, mara nyingi watu wamemwangalia mtumishi. Wanatamani huyo mtumishi ikiwezekana akae nao kitako ama kiti karibu nao, amweleze shida kwamba mimi napitia hapa, nina hiki na hiki. Anaona ndio kama vile amemwambia Mungu kwa karibu. Alafu kama haitoshi, anatamani kibinadamu amwekee mikono, aombe kwa jina la Mungu wake. Mungu anaweza kufanya hivyo, lakini sio guarantee. Na Mungu akifanya hivyo bila tahadhari na bila mtu yule kufundishwa vizuri, kinachokuja kutokea, watamtukuza yule mtu na sio Mungu aliyemtumia yule mtu. Hujanisikia kitu nimesema? Kanisa la Kristo, nisikilize. Iko hivi, kila mtu aliye na shida anatamani mtumishi amsogelee, amwombe, na saa nyingine akae naye kitako ama akae naye karibu nilivyosema, amwelezee mahali anakopita. Unajua pastor, unajua mtumishi wa Mungu, unajua mwalimu wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu, unajua mwinjilisti, unajua mtume, unajua mtakatifu wa Mungu, unajua mchungaji, unajua askofu, unajua. Iko hivi baba, iko hivi, mimi natokea mahali fulani, iko hivi, iko hivi, natamani shida yangu ilianza hivi na hivi na hivi. Ni jambo zuri. Sasa shida inayotokea sababu unamwamini Mungu yuko pamoja na mtumishi, unatamani namba 2 akuwekee mikono. Na kweli Mungu akimpa neema ataweka mikono juu yako. Biblia mtaweka mikono juu ya ugonjwa nao watapata nini? Wapata afya. Nikasema Mungu anaweza kafanya hivyo, lakini sio guarantee. Nataka nikuonyeshe upande wa pili. Ukifanya hivyo ukapona pale pale, au ukaondoka ukafunguliwa. Usipoangalia, hata kama unamsema Mungu, lakini kwa kweli unamtukuza yule mtumishi. Ukikompea na Mungu, unamuona mtumishi anajaa zaidi moyoni kuliko Mungu. Hapo inakuwa ni makosa. Kibinadamu unaweza usielewe. Ngoja nikupe mfano huu. Nivumilie kidogo. Mungu alipoanza kuniambia jenga kanisa, awamu ya kwanza tulianza kujenga kanisa. Tukajenga kanisa miaka hiyo tulikuwa na kaeneo kadogo kule Ngaramtoni.
Wacha hii ambayo tumejenga. Hili kanisa ni la awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tulijenga likavunjwa. Awamu ya pili ndio lile eneo likawa dogo, kanisa likapanuka huko Ngaramtoni, tukaondoka ndio tukaja hapa. Kanisa la kwanza Mungu aliruhusu livunjwe. Maana mwishoni akaniambia nisingeruhusu hivi msingekaa muondoke, kwa sababu nakupeleka kiwango kingine. Kwa hiyo sisi tulijenga kwa maono yetu kipindi hicho, tulijenga kanisa ambalo tukaanza na nondo. Baadaye akasema hata kama tukijenga korofa kule juu litaendelea kwenda juu hata kama nafasi ndogo. Baadaye Mungu akawa ananiambia, unaona kisulisuli na tufani. Ananifundisha juu ya kitabu cha Nahumu. Anasema hapo ndio miguu yangu inapita. Anasema ndio nakuja na wewe utapita hapa. Ilikuwa ngumu sana kibinadamu. Okay. Tulipojenga lile kanisa ilikuwa la bati 168 za mita 3, geji 30 mita 3. Unajua zile mita 3 si ndefu? Geji 30. Bati 168. Si ni kanisa kubwa? Kila mtu, sikiliza. Kila mtu niliyekutana naye, iwe ni mshirika wa kanisa lingine, iwe ni mtumishi mwenzangu wa kanisa wa dhehebu lingine, lakini tunafahamiana, kila mtu alianza kunisifu. Anaambia, Sumbe, umejenga kanisa kubwa sana bwana. Yaani Mungu akubariki kabisa. Yaani wewe kabisa. Na mimi naambia ni Mungu tu jamani, ni Mungu. Nasema ni Mungu, lakini kwa kweli huku ni kama ninapata kasifa. Unanipata eh? Sasa ngoja nikwambie. Lakini kila mtu, sijawahi kusema ndio ni nguvu yangu. Sijawahi kusema hivyo. Ila wanaposifu, wanapoona, na mimi naitikia ndani nasema ni kweli. Lakini namwambia ni Mungu. Kwa kweli ni Mungu ametusaidia. Maana watu walikuwa wanauza mpaka majani, wanachana kuni, wanakuja kuziuza kanisani. Tulikuwa nafanya kazi pamoja. Kaambia ni Mungu ametusaidia. Na tukamshukuru. Lilipovunjwa, Mungu aliponitaarifu likaja likavunjwa. Ilikuwa ni pito langu la kwenda kiwango kingine. Huwezi kwenda kiwango kingine kama hujapitishwa kwenye mahali ili uende kiwango. Na ukipitishwa hapo lazima ufaulu. Unaweza ukafeli ukabaki hapo. Ukifaulu unakwenda kiwango kingine. Sasa sikiliza. Lilipovunjwa hilo kanisa, halijavunjwa likaanguka. Mzungu alikuja, maana tulipewa ile eneo lilikuwa ni la kampuni. Ni haya makampuni ya kahawa wanaita Coffee Estate. Kampuni ilikuwa inaitwa sijui Manyara Estate. Sasa meneja wao tulimuomba, maana wengine wa msikiti naye walipewa na wengine huduma zingine, na sisi tukaomba tukapewa eneo. Kwa tukajenga. Watu wanasema kwani kanisa ni mali ya mtu bwana, mali ya Mungu. Kwa hiyo tujenge, tukajenga, tukaanza, tukajenga, tukachimba mashimo mpaka unaishia hivi. Tukaita mainjinia ambaye anatusimamia, hatuna hela ya kumlipa, anamwambia bwana, sisi wewe ukija kutukagua tunakupa angalau chochote. Akatusimamia yule engineer kipindi hicho. Kwa tukajenga. Lakini huku juu tukaja kupaua ili mwisho wa siku kwenye kuta huko na nini tulizungusha nondo kali, ili mwisho wa siku tukitaka kujenga gorofa tunachimba nguzo katikati ya kanisa, tunamwaga slabu, kanisa linakuwa juu na juu. Mungu akaona esenye nyie mtaenda mahali nataka. Sasa nikwambie, lilipovunjwa serikali naye ikaingilia kati. Siku ile nakumbuka nitoaga ushuhuda. Nilipokwenda nimetoa polisi ripoti polisi akasema nenda kwa mtendaji wa kata. Nikaenda kwa mtendaji wa kata, nikakuta wanakijiji karibu wanamtaka kumuua yule mzungu. Yaani wanakijiji ambao hata sio washirika wanataka kumuua. Wewe unavunja kanisa letu na wakati wao sio washirika. Unavunja kanisa letu na wewe hujui sheria za nchi yetu. Nilipofika hapo ndio wakachachama kabisa. Mungu akaniambia nenda moja kwa moja madhabahuni, nenda ukanishukuru. Watu wanapigana vita huku, mimi nikamshukuru Mungu madhabahuni. Ilikuwa ni kitendo kigumu sana.
Na mimi nikatii, nikanyoka pyu madhabahuni. Nikaenda kuinua mikono yangu. Lakini roho yangu, roho namwambia Mungu, roho yangu inauma. Kanisa linauma, linavunjwa. Wengine wanapiga kelele, huyu mtu amefanya dhambi. Hatujaona kanisa inavunjwa, atakuwa amefanya dhambi. Mungu anamwaibisha. Maneno vyore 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 vyore. Kwa hiyo mimi nikamshukuru Mungu, namwambia Mungu tukuzwe. Mahali ulinifikisha ilikuwa ni wewe, na kazi ni ya kwako, aibu ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi ni mtumishi wako, ninayekusikia wewe. Baba, libarikiwe jina lako. Waliokuwa wanang'oa misumari huko wakaacha, wakashuka wenyewe, wakaanza kuogopa. Walifikiri nitakuja nimepamba moto hivi, wakakuta Mungu amenitiisha. Sasa ngoja nikwambie, mambo mengine yaliendelea mpaka serikalini huko. Nitani nikwambie hivi. Na baadaye watu wakataka niende mahakamani, wanasheria wakajitokeza, wasema hapo watakulipa, amevunja sheria. Usiku Mungu akaniambia, ulipoenda kuomba, ulienda kwa ukali wa kumshtaki au ulienda mikono imekaa hivi? Tunaomba eneo la kuabudia. Leo kwa nini unakwenda? Niambia Mungu si Mungu ananiambia, nikamwambia si amevunja. Kwa hiyo nimeambiwa niende mahakamani akashtakiwa alipe. Mungu akaniambia ukienda mahakamani na kuacha, msamehe. Akasema hii ni huduma yako, ni chuo chako, bado hujamaliza. Hata hapa hujamaliza. Kwa hiyo msamehe. Niliposema ninamsamehe, hata baadhi ya viongozi wangu niliokuwa nao waligeuka. Wakasema unaona? Nikamwambia chonde chonde jamani. Nikamwambia chochote atakayejisikia kutoa huyu mzungu kama fidia atoe. Walishangaa. Sasa tufanye hivi. Baada ya kanisa kuvunjwa, wale waliokuwa wananipa sifa wakageuka kule wananisema vibaya, lakini ilikuwa chuo changu, shule yangu. Nisingevumiliaga ningebakigi huko, lakini nimevumilia. Ukipewa maono kwenda kiwango cha juu, mitihani yake naye ni ya juu. Mwisho nikawa natembea nikiangalia lile jengo, roho inauma. Kwa nini? Kumbe jengo lilikaaga huku ndani na sio Mungu alikaa huku ndani. Kuna mtu ananielewa kitu nimesema? Siku zote nilipokuwa najenga na sifa na nini, naona ni kawaida nani, lakini nilipovunjwa ndipo nikajua jengo lilikaaga huku na sio Mungu. Huwezi kuona kitu gani kimejaa ndani, hata kama unamsema Mungu, ngoja saa ya tukio likitokea ndio utajua kitu gani kilikaa ndani, ni Mungu ama ni mtu ama ni kitu. Ndio nikamwambia Mungu, Mungu ananiambia unaona jengo pamoja na kusifiwa na mimi nilikusaidia ndio, lakini unaona jengo limevunjwa, roho yako inauma kuliko kuniwaza mimi, unanilaumu. Sasa sikiliza, ndivyo ambavyo watu wengi wanapotumiwa na Mungu, wale watu wasipoangalia wanamtaja yule mtumishi, wanamuona nafasi ya pekee, huyu ndio aliniombea mpaka nikapona, kama sio huyu. Ni nzuri, lakini nafasi ya 90% ni kama yule mtumishi, 10% unaongeza sema ni Mungu amemtumia. Kuna mtu amenielewa? Sasa nisikilize. Unataka uwe mzima, wewe uliokuja kuwa mgonjwa, wewe ulioleta ndugu yako ni mgonjwa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya. Sema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Sasa nisikilize, wakati naomba, roho yako wacha kumwangalia Sumbe, angalia Mungu anasema nini kwenye kinywa cha Sumbe. Yale maneno nayotamka, kama una shida hiyo unainuka hapo ulipo, maana hayo maneno yanakuwa sio ya kwangu, ni ya Mungu nikiwa kwenye madhabahu.
Hulituma neno lake. Wakati mwingine anaweza akamtuma mtumishi wake akaenda akasema au akakuwekea mikono, lakini kuna kutumwa neno. Siku moja nikiwa Singida kwenye mkutano, nafikiri ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi tulifanya mkutano pale pale, wanaita nini hapa, uwanja wa nini, Bombardier. Mama moja ambaye alikuwa amepoza kabisa na anafanya kazi serikalini. Wakati naomba nguvu ya Mungu imeshuka, yule mama ameshindwa hata kujitikisa, amekaa kwenye kiti. Nilipomwangalia pamoja, baada ya kumaliza napoomba, Mungu ananiambia tamka, inatamka, tamka na ile tamka. Naletewa tamka na hii, sema na hii. Watu wanafunguliwa, wanafunguliwa, wenye mapepo wanafunguliwa, majini wanatengwa, walio na utasa wakafunguliwa, walio dini wanafunguliwa, walioharibika viungo vyao wakaharibika. Alafu ghafla macho yangu yakapelekwa kwa yule mama. Kila nikiacha nikasikia angalia pale. Nilipoangalia nikaona yule mtu ameketi. Mungu ananiambia mnyooshe kidole. Niliponyoshea, Bwana ananiambia tamka neno juu yake. Sikiliza, napotamka neno nikamwambia mama, unakwenda kutembea hata kama ulizuiliwagwa. Nilipotamka namna akaanza kuweweseka namna, lakini hawezi. Nikamwambia utatembea, saa inakuja utatembea. Yule mama alikujaga kutembea au hajatembea? Na alikujaga hapa akatoa ushuhuda, leo amerudi kazini anafundisha watoto wetu. Ni mzima. Kwa nini? Mungu anaangalia neno lake alilokuagiza. Asubuhi ya leo kuna watu wamekuja wana udhaifu, wengine wamebeba ndugu zao. Nataka nikwambie, unataka kuponya? Unataka kuwa mzima? Ni saa hii sasa Mungu anataka akuponye sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Na wala usikae kwa kutaka kuhurumiwa. Ukienda kwa Mungu, acha hiyo kitu kutaka kuhurumiwa. Moyo wako mwambie Mungu, nisaidie, niko hapa. Kama watu wameshuhudia hapa wameponywa Yesu, na mimi ni mwanadamu niko hapa. Huo unajua Kiswahili kilichonyoka, huo haujui, huo unajua kinyumbani, lakini unajua ni saa ya kuponywa. Mwambie Mungu usinipite, niponye. Alafu sikiliza, unapoomba sikiliza, wacha kulia. Watu wanaliaga, hamsikilizi mhubiri anatamka nini. Kama hujasikia anachotamka, utapitwa na huo muujiza. Sababu analilia nafsi yake. Mungu niko hapa, Mungu niko hapa, niko hapa. Wewe unapiga kelele, usikii mhubiri anasema nini? Usikii Mungu anasema nini? Maana ulituma neno lake. Wanafikiri watu kwenye mtandao wanakuaje kanisa hili liwe la kimataifa? Watu wengine wako Amerika. Saa hizi tuko hapa Amerika, kuna watu wanatuangalia saa 9 usiku, wengine ni saa 8 usiku, wengine ni saa 10. Amerika ni kubwa sana, ni kama bara lote la Afrika. Na watu wengi wananifuatilia. Baada ya muda napoomba, unaona watu wanaponywa, wanatuma na ushuhuda wao. Inakuwaje Sumbe? Mtu anakaa, ana shida yake ameshikilia, anasema Mungu nangojea useme na mimi. Anang'ang'ana huko huko, Sumbe yuko hapa, wewe unamwangalia kwa macho. Watu wanangojea asema neno. Ukisema, ukipoint ile neno Mungu anayesema kutoka ndani yako, mtu anafunguliwa. Na ndio maana watu wanasema siri ya Sumbe ni nini? Siri sio ya Sumbe ni nini? Siri ni Yesu ni nini ndani ya mtu. Hiyo ndio tofauti ya huduma za watu. Huwezi kujitamkia tu. Huwezi kuchukua tu mafundisho. Nilishafundishwa chuo cha Biblia zaidi ya vitatu na vyeti ninavyo, na nikahitimu na nikafaulu na cheti nikapewa, na picha nikapiga mpana na wadhamini wale wazungu sijui nani, nikapiga vile picha zinazo na vyeti vyangu. Lakini unapokuja saa ya Mungu, Mungu ana taratibu wake. Katika mambo yote Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hufanya kazi pamoja. Sio mtumishi anafanya mwenyewe, pamoja. Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba, wako pamoja. Kwa nini? Mimi na Baba tu moja. Ukifanya kazi mwenyewe, ndio maana mapepo hayaogopi, maana yanakuona wewe. Wanakuona mtoto wa Sekewa mwenyewe. Na Paulo hayuko mwenyewe. Ninapoomba siko mwenyewe.
Kosea hiyo, wewe ni mwanadamu wa kawaida tu. Ukikosea hiyo, hakuna muujiza kutoka, maana unafanya mwenyewe. Nimesisitiza sana kwa sababu Mungu anataka uelewe. Saa ingine anasema wewe achia magongo tembea, wewe uliopoza tembea. Mtu anangojea, unakuta analia, hilo neno limempita, hajasikia, hachukui hatua, basi ndugu zake wanambeba tu kuku, wanaondoka. Sasa utamfanyaje? Alafu ndani anakuangalia kwa huruma. Hata nikienda kumwekea mikono neno limeshapita, sina msaada. Wewe angalia Yesu. Wanazunguka, yuko kule, amealikwa Kana ya Galilaya kwenye harusi, ameenda na wanafunzi wake. Alafu divai ikawatindikia. Ghafla mama yake Yesu anamwambia, wanamwendea mama yake Yesu anamwambia, mwanangu, divai imeisha. Anamwambia mama yake, anamwambia tuna nini mimi na mama? Nini na wewe? Saa yangu haijafika. Umenielewa? Sio kila saa miujiza inafanyika. Anamwambia saa yangu haijafanyika. Watu wengi wamepewa neema ya uponyaji, neema ya miujiza, wanataka saa yote, hata barabarani. Nimekutana na mtu mmoja mjinga kweli, Sheli. Ananiwekea mafuta, alafu anafungua na simu yake, anambia muombee mamangu huyo hapa. Wewe si mhubiri, muombee. Nikamwambia sio muda wa kuombea watu, niwekee mafuta nikupe hela mimi niende zangu. Na anaona ni fursa, anafurahi. Sasa anambia sio saa, mbona hujaja kanisani? Nimebanwa hapa Sheli na nini. Nikamwambia basi siku nyingine Mungu atakupa neema. Nikamjibu tu kwa hekima. Hata kama Mungu amekuitia hiyo, sio saa yote. Lazima usikie connection, usikie Mungu akikuruhusu. Yesu anamwambia mama yake, tuna nini na wewe mama? Saa yangu haijafika. Hivi unaelewa manake? Sasa si kwa sababu ya heshima ya watu wakija, ili uonekane mtumishi unabaki tu saa yote weka mikono mikono. Utaletewa hata na watu waliotengenezwa kuzimu wenye magonjwa, unamwekea mikono, wewe ndio unaenda kufa na ugonjwa. Asikiaye na afahamu. Wewe hujui kuzimu unavyohangaika. Kwenye kanisa saa ya huduma, usifanye huduma kwa sababu hawa ni wakaribu na wewe, huyu ni wazazi, huyu ni usifanye hivyo. Wewe ni wakili wa Mungu, lazima umsikilize Mungu. Vinginevyo huwezi kusonga. Vinginevyo hao ambao unawahurumia kesho unaharibika na wanakuacha na utawasaidia. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ukija kwa Mungu, wacha kuangalia kihuruma. Wacha kuangalia mtumishi atapita hapa saa ngapi. Wewe mwambie Mungu, kama ni wewe baba unataka umpitisha, mpitishe. Ila nataka nikuone wewe. Chochote niko hapa. Niko, hiki ni chombo chako, mimi niko hapa. Inatoka. Na Mungu anakuambia siwezi kumpitisha, lakini sikia neno langu. Akitamka unajikuta wewe tayari umeshafunguliwa. Hata kama majini yalikufungaga tangu hujazaliwa, nikitamka, maana sio huyo mtumishi anayetamka, ni Mungu ndani ya mtumishi anatamka, na afu Mungu anafungua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Mungu asema na iwe, yuko straight saa hiyo, na iwe nuru. Unaona nuru ta, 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 inatokea, nuru inatokea ta, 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 ta. Ni mamlaka ya ajabu sana. Nafikiri umeelewa. Umeelewa wana wa Mungu? Jaribu kufikiri. Wale wengine wanaotufuatilia saa hizi bado usiku kwao. Wanafanyaje? Mungu alituma neno. Mtumishi lazima ukae kwenye ratiba. Hiyo ndio siri. Na asante watumishi wengine wameondoka hapa, tulikuwa nao. Wameenda kwenye huduma zao na Mungu awabariki. Na sisi ambao tunamaliza pamoja na nyie. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Watu wengi walipewa miujiza, baada ya muda wanaona inakufa. Kwa nini? Wanaona kama ni mali yao. Kwa hiyo wanamwamuru saa yote, Yesu kuja, Yesu njoo. Njoo, njoo, nataka kuombea. Yesu njoo. Iwe ni barabarani, Yesu njoo. Hivi Yesu amekuwa ndio, wewe ndio umekuwa bosi, Yesu ndio mtumwa. Hoja wanawake wanasema unataka nikufanyie muujiza hapa, Mungu atokezea hapa.
Kwa hiyo wewe ndio bosi, unamleta mtoto aje afanye. Huko ni kujisahau. Ndio maana huja ukuta shetani, utajua amewakamata saa ngapi. Viburi vinaanza. Angalia kama atachukua miaka kadhaa. Kwisha. Angalia kama anapanda level hata za Mungu kumfundisha ufahamu wake. Kwisha. Mungu akitokezea na akakuongoza na akaanza kujifunua, si kitu cha kuchekelea, ni kitu kitoka ni cha kulia sana. Namwambia Mungu sikustahili. Alafu yeye mwenyewe ndio akwambia nimekupenda maana wewe ni mtumishi wangu. Wewe fikiri juzi hapa naombea watu wangapi hapa? Alafu namwambia huyo mama ameteseka, anaenda kuchomwa na mionzi hospitali zetu. Si amesema hapa aligundulika na kansa na anachomwa na mionzi, anaishi kwa shida, miaka imeenda. Mtoto naye ana tatizo hilo. Alafu nakutana naye hapo dakika, maana watu wengi nilikuwa nawaombea Jumapili hapa kwa kuwashika mikono. Mimi namwombea hapo, mtoto anapiga kelele. Alafu namwambia kutoka leo hutatumia hii kitu. Mtoto anafunguliwa, talala salama, hakuna shida. Na yeye nikamwambia, nikamwambia amefunguliwa. Alafu jana anarudi hapa anaeleza, kama sio neno la Mungu lilikuwa la kwako, ngojea aibu. Maana walitaka kupendeza watu ili watu wakushangilie, lakini hutaona matokeo. Mimi unishangilie, usinishangilie, kama hajanisemesha juu yako sisemi ngo. Takuombea kwa imani, kama ameniruhusu napita. Lakini akinisemesha, huo umekubali hujakubali, nitalisema. Ndipo utadumu, ndipo utakuwa dhahabu inayong'aa, taa inayetoa mwanga. Heshima ya Mungu itaonekana. Ndio maana saa nyingine unaweza kaomba, lakini usipewe. Na unajua kabisa kuna mtu kuna mshirika wangu ana tatizo hili, kuna hili limekaa hili. Na saa nyingine unajua, lakini Mungu anakunyima kusema hayo mateso. Kama ni pressure ama labda kisukari ama labda ana kansa, yani hupewi. Mungu anakuambia kwenye madhabahu hii usiseme, hii usiseme, sema hii, sema hii, sema. Lakini wewe unataka kumpendeza, unasema na hiyo haitokei. Ndio mwanzo wewe kuvurugika. Lile nalomuona baba yangu akifanya ndilo nalolifanya, Yesu anasema. Alafu angalia, anamwambia mama yake Yesu aliyemzaa kibinadamu, anamwambia tuna nini na wewe mama? Wewe nenda kasoma Yohana sura ya 2. Anamwambia tuna nini na wewe mama? Maana saa yangu haijafika bado. Maana yake saa ya miujiza. Alafu mama yake akapata hekima ya Mungu. Akamwambia wale waliokuwa wameishiwa na divai. Alafu akamwambia lolote, mwangalieni, lolote atakalo waambia fanyeni. Kwa hiyo wakawa ni kama wanawindana. Yesu akipita huku na wao wanapita, wanamwangalia tu. Maana umeambiwa hivi, lolote atakalosema, wanaangalia tu. Na Yesu anajua hapa anangojewa. Ngoja, Yesu alichofanya, anatafuta connection ya mbinguni. Anatafuta Mungu amruhusu. Anangojea muda. Muda Mungu alipomruhusu tu pap. Angalia, akawaambia kajalizeni mabalasi maji. Biblia haituambii hivi. Haituambii akawaita njooni. Njooni niwaambie, maana yake alikuwa anamfuatilia. Na Yesu, Biblia haituambii kwamba alidumu nao hapa wakiwa wanasubiri nusu saa ama lisaa ama masaa mawili. Biblia haisemi. Lakini ghafla wanasema, unaona Yesu anawaambia nenda mkajalize mabalasi maji. Wakaenda wakayajaliza mapipa yale makubwa. Nilienda Israeli mwaka jana, nilienda hapo kwenye hiyo Kana ya Galilaya ile Yesu alipoenda ile harusi. Mabalansi unasema ni matenki makubwa. Wakajaliza, wakajaliza. Wanapomaliza wanangojea oda ya pili. Wanasema pelekeni kwa mkuu wa meza. Mbona hujayaombea? Ingekuwa mimi na wewe tuko hapo. Huja? Lakini anambia peleka kwa nani? Mkuu wa meza. Wakabeba, wakapeleka. Ile divai, yale maji yakageuka kuwa ndugu zangu. Leo naenda kugeuka kuwa na uzima.
Mahali ambapo panakuuma, kama huwezi kusimama muda mrefu unaweza ukaketi tu. Na mahali panapokuuma unaweza ukashika kifua chako. Kama huwezi kufikia mahali panapokuuma, wewe shika kifua chako. Kifua chako ndiko mahali moyo wako pia uliko. Baba, nimenena neno lako kama sehemu ya kuandaa watu mioyo yao, ili wewe upite kuwahudumia na ijulikane ni wewe umepita kuwahudumia. Ndio maana umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la mahitaji, shida, mateso linatoka kwako. Ninakusihi sasa Mungu, nikikukaribisha mahali hapa, ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako. Na unapofungua mbingu Baba, achilia uweza wako na nguvu zako. Maana umesema katika kitabu cha Zaburi 105 ule mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tumekuja mbele za uso wako. Kuna watu wana shida, na watu wana mateso, na watu wana magonjwa. Na magonjwa mengine Bwana, wameenda kwenye mahospitali yetu, na madaktari wetu wamejitahidi kadri walivyoweza kwa taaluma walizonazo, lakini bado Bwana, watu wako bado wanapita mahali pagumu, na wengine hawana uwezo tena katika miili yao, maana wamedhoofika. Wewe ulikufa ukafufuka siku ya tatu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe unajua uchungu wa mauti. Wewe unajua uchungu wa mauti. Tena unajua uchungu wa mateso. Ndio maana uliteswa msalabani. Na hata kabla hujafika msalabani, angalia ulivyotembea kilomita nyingi Bwana, ukiwa umeubeba ule mti wa msalaba kwa ajili ya kwenda kuangikwa kama laana. Unajua jinsi ambavyo Bwana watu wanavyobeba mateso. Mtu anapoumwa, mtu aliyepoza, mtu aliyeshindwa kutembea, mtu aliye na kansa, mtu aliye na kisukari, unajua yale mateso, maana walipita kwenye hayo mateso. Unajua watu waliochanganyikiwa, unajua watu waliokataliwa, unajua Mungu wa Ibrahimu na walipita huko. Na Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, waponye watu wako kila aina ya mateso, roho ya mateso kwenye mwili, roho ya mateso kwenye mwili, mwili huu wa damu na nyama, mateso yoyote yaliyokaa kwenye mwili, yaliyokaa kwenye kifua, yanayobana kifua, kwa nguvu ya jina la Yesu, uvimbe, roho ya kutokwa mimba, kwa nguvu ya jina la Yesu, wewe uliokaa fibroid, kazi yako anongojea saa mwanamke akiwa kwenye siku zake, wewe jini ule hiyo damu, unyonye hiyo damu na kumletea maumivu, mateso makali. Ninaamuru wewe jini uliokaa kwenye kifua hicho, uliokaa kwenye kifua na ukakaa kwenye kitovu, umekaa pia kwenye kizazi, ninakuamuru vunjika, toeka, na achilia moto wa Mungu aliye hai uteketee, utoeke kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya uziwi, roho ya uziwi, roho ya uziwi katika jina la Yesu uliokaa kwenye sikio lake unaleta uziwi na kuamuru kutoka sasa, toeka, achilia mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu. Shetani, wewe ni baba uongo, wewe ni baba uongo. Kila wakati umenena mauti juu ya mtu huyu, wamevunjiwa laana, mauti ondoka. Ulinena hata usiku ukasema hakuna utaondoka. Ninakuamuru wewe ni baba uongo, ondoka ndani ya watu hao, ondoka kwenye anga lake kwa nguvu ya jina la Yesu. Hutampeleka tena baharini, maana kila wakati unambeba na jahazi, unampeleka baharini, unaonekana anatembea baharini. Nasema roho ya kutaabishwa ondoka na kutenga na hiyo jini la baharini, jini mahaba, jini la baharini, jini la kuharibu mimba. Nasema kutoka sasa hiyo mimba haitatoka, hiyo mimba haitatoka. Yule aliyeharibiwa mimba ukasema atatoka tena, nasema naitakasa hiyo tumbo, natakasa hiyo mimba, naachilia nguvu ya uzima na kutoka sasa kwa jina la Yesu. Mikosi, nasema na mikosi, nasema na mikosi, nasema na mikosi, mikosi ya kuibiwa, mikosi ya kuibiwa. Kila Wakati unaibiwagwa vitu vyako, unatapeliwa vitu vyako, roho ya kuibiwa, roho ya kutapeliwa, toweka, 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 toweka. Kuna mtu amenyang'anywa vitu vyake. Kuna mtu amenyang'anywa vitu, shika huyo. Kuna mtu amenyang'anywa vitu vyake, na kila mahali usingizi wako kilala, unaona unanyang'anywa vitu vyako, unanyang'anywa vitu vyako. Mwambie shetani, nimefunguliwa laana, huna mamlaka tena. Nimefunguliwa vifungo vya laana, huna mamlaka tena. Kuiba watoto wangu, kuiba uchumi wangu, kuiba kazi zangu, toweka, ninakung'oa. In the mighty name of Jesus, come out. Roho ya mateso, mateso ya kifamilia, mwambie shetani, familia yangu haiko kwenye laana tena, haipo. Mungu anaikusanya, Mungu anaikusanya. Naita nafsi zao, naita nafsi zao, naita nafsi zao, nawaita kwa majina yao, vijana wa kike, vijana wa kiume, naita, nawaita, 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 waliokalishwa baharini, waliokalishwa misituni, waliokalishwa makaburini, waliofukiwa makaburini na misituni, ninawaita, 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 ninawaita kwa jina. Wewe uliopewa washauri wabaya wakakupeleleza. Kuna mtu alikaa na mtu akitumiwa washauri wabaya wakakupeleleza, wakakupotosha, alafu wakaenda wakakushtaki. Baada ya muda ukaondolewa kibali. Mungu ananiambia laana imeondoka, hicho kibali kinarudishwa, na wale watu wabaya wanaenda kupukutika mbele ya macho yako. Wao ndio wanaenda kukataliwa, wao ndio wanaenda kukataliwa. Ninatamka kutoka sasa, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi kwa jina la Yesu. Roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza. Ulioshikiliwa ule uchawi, umeshikizwa kwenye uchawi, kwenye ulimwengu wa roho, roho ya kupoza, come out, come out, come out, come out. Achilia wana wa Mungu ali hai. Achilia njia zao, achilia njia zao, achilia njia zao. Ninaona nyoka, ninaona roho za kichawi. Kuna watu wameletwa hapa, lakini wametupiwa roho za kichawi, hawana amani, na saa yote unaona moyo unalipuka, moyo unalipuka, moyo wako hauwi na furaha. Roho ya kichawi ambao naona nyoka, naona nyoka, roho ya nyoka, roho ya kichawi ambayo imekuzinga, inakufuatilia na wanataka kukamata miguu yako. Nasema miguu yako na achilia moto, fire, fire, yes, fire, shika huyo, fire, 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 fire. Wameshika miguu yako. Walisema hata akienda kwenye maombi ataguswa kichwa, lakini wakakaa kwenye miguu. Nasema fire, fire, shika huyo, fire, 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 fire. Wanasema akienda kanisani ataguswa tu mikono yake, ataguswa kichwa chake. Wakajikaa kwenye miguu. Naona roho za kichawi zimekufunga miguu yako, zimekufunga miguu yako. Na wanapofunga miguu, wamefunga huduma yako, wamefunga huduma yako, wamefunga huduma yako. Nasema miguu yako, wamefunga huduma yako, wamefunga mafanikio yako. 1 2 3, come out! Kila mahali. Ungejua Mungu alivyo na wivu kwa ajili ya roho zetu. Mapando ya kila namna, mapando ya kila namna yaliyopandwa kwako, yaliyopandwa kwako yanang'olewa. Mapando. Maana walifunga miguu yako, wakatoa na sadaka kwenye ulimwengu wao wa roho, wakakufunga, wakasema kama vile kaburi mtu akizikwa haonekani tena, na huyu tunazika huduma yake haitaonekana. Oh, wewe uliye na huduma, haijalishi ni mchungaji, lakini una huduma, ulifungwa. Na naona mke wa mchungaji ambaye moyo wake ni mzuri, lakini wakaapa wakasema tutamharibu yeye ama akufe kabla ya wakati, akufe ili mume wake tumpate. Nasema hakuna mauti, nasema hakuna mauti, nafuta hiyo mauti, nafuta hiyo mauti. Come out. Naita mema, nasema naita mema.
Naita mema, naita mema kwako, naita mema kwa familia yako, naita mema kwenye mwili wako, naita mema kwenye mishipa ya mwili wako, naita mema kwenye damu yako, naita mema, naita mema, naita mema, ukafanikiwe, ukainuliwe, utasa uondoke, utasa uondoke, ulevi uondoke, roho ya ulevi iondoke, roho ya mateso iondoke, roho ya uchawi iondoke. Na nena mema kwako in the mighty name of Jesus. Mateso yasiwe sehemu ya maisha yako tena. Mateso yasiwe sehemu ya familia yako tena. Naita mema kwako, maana waliapa walisema hawatakaa waone mema kwenye familia yake, hatakaa aone mema. Naita mema. Bwana amenipaka mafuta, natamka mema kwenye boma lako, natamka mema kwenye viungo vyako, natamka mema kwa watoto wako, natamka mema ukae miaka mitimilifu, natamka mema uwe mzima utokapo na uingiapo, katika roho yako, katika mwili wako, katika viungo vyako, kwenye macho yako, kwenye kinywa chako, katika jina la Yesu. Ndivyo unavyofunguliwa, mabaya yanaondoka, mema yanakujilia, uzao unakujilia, uzao wako unakujilia, kuongezeka kwako kunakujilia, kuinuliwa kwako kunakujilia, baraka zako zinakujilia, mabaya yametengwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Wewe ulikuwa uweze kupumua vizuri, anza kupumua vizuri. Wewe ulikuwa uweze kupumua vizuri, anza kupumua vizuri. Wewe ulikuwa na shida ya goti, naona goti lako linaachiliwa. Wewe uliokuwa na shida ya mapafu ndani yako, mapafu yanaachiliwa. Asante Bwana. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Kuna mtu ameteswa na roho ya hasira kwa muda mrefu. Unateswa na roho ya hasira. Nisikilize. Nisikilize. Kuna mtu ambaye mwingine ana ngazi kabisa ya utumishi na pia anafanya kazi zake, lakini unateswa na roho ya hasira. Likitokea jambo unapata hasira, lakini huongeagi. Bwana anaambia afadhali angekuwa anaongea, ile hasira inamtenga. Ilikuwa ni kifungo cha laana. Hiyo hasira ndio ambayo kila wakati shetani anaitumia kuharibu baraka zako. Ukikaa vizuri baadaye unaona unafanikiwa, linatokea jambo ghafla unaghafilishwa. Sio wewe ndio unaanzisha, unaghafilishwa, unaumia. Au unaamka asubuhi ulimwengu wako wa roho umevurugwa. Na unapoumia namna hiyo, baada ya muda, hata kama ikiisha, unaona vitu vyote ulivyovitafuta karibu miezi mingi vinapukutika. Inaandamana na mikosi. Unapokuwa na hasira ni roho, baadaye inaanda mikosi ya kuharibu vitu vyako. Kwa hiyo umekuwa kama mtu unayepata hasara. Na saa ingine unapata hasira kwa watumishi, unapata tafsiri mbaya, unaumia, lakini usemi. Jitenge na hiyo hasira kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na hiyo hasira. Toka kwenye kifua cha mtu huyo, toka kwenye kifua cha mtu huyo, toka kwenye kifua cha mtu huyo, toka kwenye kifua cha mtu huyo. Jesus mighty name. Achilia na mafanikio yake, nenda na mikosi yako. The mighty name of Jesus Christ.
Fanya kile ulikuwa uweze kufanya, kutoka sasa umefunguliwa. Usije ukawa na uchungu tena juu ya familia yako. Wewe ulioumizwa na watoto, wewe ulioumizwa na familia ya karibu, Bwana anaambia usije ukawa na uchungu tena, maana amekufungua. Na watoto wako Mungu anafanya njia ya kuwarejesha tena. Kwa hiyo usiwe na uchungu nao, wala usiwe na maswali magumu juu yao. Watie moyo, watie moyo, waombee, usiwe na neno nao. Hata wao wakitaka kujieleza kwa hofu, waambie wanangu, ndugu zangu, najua alikuwa ni adui, lakini tukae kwa amani. Mungu awabariki, watakie mema. Na wewe ulioumizwa na watu kwa muda mrefu, ondoa hiyo kumbukumbu. Usikae nao karibu, lakini usiwe na neno nao. Maana Mungu amerejesha njia yako, amerejesha furaha yako, amerejesha ushindi wako. Na ukitaka ikusaidie, usiwe na sikio la utafiti. Usiwe unapenda kusikia watu wanasemaje. Itakusaidia sana. Usipende kusikia watu wanasemaje. Yaani kama kufuatilia habari, kufuatilia. Kaa kama Mungu anavyotaka. Hata kama wakikwambia, hata ukisikia, isikuondoke kwenye mlango wa Mungu. Maana hakuna atakayezuia tena njia zako na mafanikio yako na maisha yako, familia yako. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Adui asije akakurudisha nyuma tena kutoka hapa. Amina. Adui asifanyeje? Hasa watu waliomjua Mungu, na waomba chonde chonde, kitu chochote kisikujirudishe tena duniani. Usifanye dhambi tena. Haleluya. Sawa ndugu zangu. Maana unapofanya dhambi ama unaporudi kuishi maisha ya dunia kama zamani, na wakati umemjua Mungu umeokoka, kinachotokea si wewe tu unafungwa, unaharibiwa mpaka na kizazi chako. Kwa hiyo simama na Mungu kwa jinsi ambayo Mungu alikusaidia mpaka sasa, ili pia kizazi chako kiwe salama. Hata ukiona unafanikiwa, hata ukiona umefanikiwa kiasi gani, usirudishwe na kitu chochote duniani. Mwambie Mungu, umenibariki, umefungulia njia, ni kwa ajili ya utukufu wako. Songa mbele kumtumikia Bwana. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umetuhudumia. Heshima na utukufu tunakurudishia Bwana. Watu wako wametoka mbali na karibu, na wamekuwepo katika semina siku 4, na leo ni siku ya 5. Ninatamka neema yako ikawe pamoja na wao. Neema iliyowaleta wakati hata wakiwa kwenye vifungo, wakiwa kwenye mateso, lakini ukawafungua. Na wengine ilikuwa si tu mateso, walikuwa hata hawaelewi, lakini ukawapa kuelewa. Leo waondoke wakiwa na furaha mahali popote wanapokwenda. Na miji yao, wengine walioiacha miji yao mbali, Mungu, wakaikute ikiwa salama. Tuma malaika wako walinde miji yao, walinde familia, hata wasikie shuhuda mbalimbali, wakutukuze wewe na miji yao. Hivyo Baba, naliacha kanisa lako mikononi mwako.
Ulilinde na familia zao na kazi zao zikalete faida. Ninawabariki na watumishi wa Mungu, walinde pia wanaporudi kwenye nafasi zao za huduma. Wengine wametoka mbali Mungu, wametoka Kongo, wametoka Malawi, wengine walikuwa wametoka Rwanda, wengine wametoka Bujumbura, Burundi, wengine wametoka Kenya. Baba, angalia kila mtu aliotoka na hapa hata Tanzania na mikoa mingine mbalimbali waliotoka. Wengine Mwanza, wengine Dar es Salaam, wengine wametoka mikoa ya Manyara Yesu, wengine wametoka Singida, wengine wametoka Kilimanjaro na mikoa mingine ambayo Baba sijaitaja, lakini walisema wenyewe. Ninaomba Mungu wapeleke salama vituo vyao Mungu, kusiwepo na malipizi, huduma zao zikastawi, maana wametambua kwamba wanaujenga mwili wa Kristo. Na najua Mungu wa utukufu utawapa neema na hekima na ufahamu na kibali kwa huduma zao. Hata tutakapokutana mahali popote Bwana, iwe ni hapa Vuka Yordani ukiwapa neema, ama mimi mwenyewe nitakapokutana mahali popote kwenye huduma ambazo Mungu tatupa, lakini Mungu tutakutana, tutashuhudiana, tutasema Baba tumekuona kwa sababu umekuwa pamoja nao. Tutakurudishia utukufu na heshima. Hivyo Baba, wabariki na huduma zao, neema yako ikawa pamoja nao na familia zao, na kanisa nalibariki, naliacha wiki nzima mikononi mwako. Ulilinde Bwana, linda na madhabahu yako, linda na njia zao, linda na nchi yetu, linda na mkoa, kawe salama na utulivu kwa ajili ya utukufu wako. Tumeomba na kushukuru na kuacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Amina.